Eh bana, inakuwaje mabibi na mabwana ambao mnatufuatilia kupitia Varado Online TV. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men, underscore the gold world, that's my name. Ukiniita crush wa dada utakuwa hujakosea. Bana, siku ya leo sipo mwenyewe, nipo na miongoni mwa mabraza ambao kabla hajafika hapa kwetu nyumbani kuna mtu fulani ambaye alikuwa ashakutana na promote. By the way, tumekutana naye na tumeshuhudia ambapo alipokuwa anaangalia sanaa ya uigizaji. Tunahitaji kujua moja mbili tatu kutoka kwake. First of all, tujue kwanza jina, mambo mengine atafuatia baadaye. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Unyama mwingi eh?
Nyama sana.
Hivi kwa wale wasiokutambua wakutambue kwa jina gani hasa?
Mi naitwa William Alex.
William Alex.
Yeah.
Bana, siku ya leo tumekushuhudia upo maeneo ya location ambapo kwa sasa hivi ni kama mdogo wako, lakini najua ni mdogo wako Makela. Tunamshuhudia leo anaigiza hapa na wewe upo, na za chini ya carpet inasadika kuwa wewe ni blaza wake wa damu. Kuna uhakika gani hapo kati?
Ule ni mdogo wangu.
Yeah.
Mimi ndo wa kwanza katika familia na ule ni mdogo wangu sana.
Yeah.
Sana.
Sawa.
Yeah. Ina maana toka mimi kuna sister afu ule mdogo yangu ule Makela anajiita hilo hilo jina la faza hizo.
Yeah. Alright.
Alafu mimi ndo Alex, William Alex, na yeye anaitwa Hussein Alex.
Yeah. Alright. Yeah. Au sio?
Alafu hilo jina la Makela ni la faza.
Yeah. Au sio?
Ndo maana anajipromote hivyo.
Yeah.
Yeah, kwa sababu avume sana.
Alright.
Lakini hilo jina hilo ni la faza, so la kwake.
Yeah. Yeah. Au sio?
Yeah.
Yeah. Bana, pengine tukutarajie wewe mwingine unaweza kuwa kwenye industry ya uigizaji ama ndo vile familia, kila mtu kwenye familia ana kipaji chake. Wewe kwako upo upande gani?
Yeah, so mambo yangu.
Yeah.
Mimi ni daktari, nilisomea uganga.
Yeah. Yeah.
Yeah. Afu
Yeah.
nimeshasoma sana.
Yeah.
Ina maana nakosa tu, ina maana Mungu akisaidia naweza nikaenda hata Ulayani naenda nikasoma.
Yeah.
Kuna baki miaka miwili basi.
Right.
Lakini mimi ni msomi, hivyo vitu sio vya kwangu kabisa.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Pengine tulitarajia wewe mwingine ungekuwa kwenye industry ya music ama uigizaji, lakini by the way umesema wewe ni msomi, umefuatia fani yako ya udaktari. Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo wakati unasikia mdogo wako ni mwigizaji alafu unakuwa daktari?
Nyingi sana.
Yeah.
Kwa sababu kuna muda wanasema oh, anaigiza na mkubwa wake nani, tunasema basi mimi Kiswahili sio sana, wanaweza wakasema oh, anaigiza na mkubwa wake na mke wake, yani sa inakuja unasema oh, huyu mtu hivi mbona anatania naye kama mke wake, mbona kihivi?
Yeah. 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 Yeah.
Lakini mimi kama mimi msomi naelewa wanafanya kitu gani, sawa.
Yeah. All right. Yeah.
Alafu mambo yangu sio sana, naelewa sana kama huyu anaigiza na mwigizaji ana mambo mengi sana, anaweza akacheza hata na bibi na wanalala hata kitandani, ni hivyo sawa.
Yeah. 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 All right.
Ila mimi namsapoti kwa mambo yake, siwezi nikayakataa kwa sababu nilisoma, najua ule ni nani na anataka nini, ndio hivyo.
Yeah. All right. Au sio? Yeah. Okay. Ni changamoto ipi ambayo unapata katika kazi yako ya udaktari hasa?
Nyingi sana aisee, kwa sababu mimi nilisomea Burundi ya, alafu natumikia sana huku mikoani huko, alafu huko wanaongea tu ni Kirundi, hamna ingine lugha.
Right. Yeah. Right. Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu kule kuna mambo kwa kuuliza umetoka wapi, unaugua nini, tunataka tutibu nini, mambo mengi sana ya hivyo vinakuja ni mambo mengi kwa sababu lugha hauijui vizuri.
Yeah. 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 Mambo mengi sana. Yeah. Right.
Inakutana na mtu unamwambia ni jambo, ajui jambo, unamwambia umezegute, hapo ni sawa.
Yeah. Yeah. Hapo ni sawa, mnaendana.
Ina maana lugha ndo katika uganga, hata asikudanganye mtu mpaka uwe unajua lugha ya ule mtu, kwa sababu umconvert, umwambie eh bana, mimi nahitaji kuongea na wewe, wewe ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, sawa.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Ama akija unamuuliza unaumwa nini, ulitoka wapi, ulipitia wapi, ulitumia dawa gani, ni hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Kihivo unatumia sana na unampata sana ule mtu na unajua utatibu nini. Lakini watu wengi sana kama hujui lugha ya ule mtu au mpati, unatibu kitu chenye hujui.
Au si? Right. Mimi nataka unipatie experience kama umeshawahi pima mtu ambaye ana HIV. Hebu tusogee kwanza kwa ukweli HIV. Yeah.
HIV ni magonjwa sio mabaya sana, kwa sababu mimi siogopi sana kama magonjwa mengine.
Yeah. Right.
Yeah. Kihivo HIV ni magonjwa mabaya kwa sababu watu wengi wanaichukulia sana ni magonjwa mabaya.
Yeah. Right.
Sawa.
Yeah.
Ila kuna magonjwa mabaya sana kuzidi hayo.
Yeah. Okay, nahitaji kuelewa kuna Kuna siku ambayo uliwahi kupima kijana yoyote mwenye umri kama wa kwako ama mwenye age kama wa kwangu, afu mwisho wa siku akagundulika anao? Wewe kama wewe daktari unatumia njia gani ya kumfikishia ujumbe ili aupokee vizuri?
Wengi sana.
Yeah.
Wengi sana wa watu.
Yeah.
Vijana wengi wenye magari, wenye pesa nyingi, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na wapima na wakuta wanayo magonjwa, alafu na watibu tu.
Yeah.
Tibabu yangu mimi ama udaktari wangu ama usomi, sio kusema eti nitatibu na maliza, nakupa dawa basi unakuwa unatumia kama mtu mwingine.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini prevent haikuwagi kwenye ukimwi na haijakuwaka.
Ndio. Ndio.
Ina maana prevent ni ile unasikia vaa hivi nini kiivo, lakini havieleweki.
Yeah. Yeah.
Vijana wengi sasa hivi wana mambo mengi.
Yeah. Au sio? Kitu ambacho nilikuwa nahitaji ni pale unapomfikishia ujumbe bwana, si umempima, umemkuta nao sasa.
Mimi ni
Unamfikishia ujumbe bana, wewe umegundulika una hii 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 hii.
si unaona pale
Yeah.
pale tunatumikisha kiutaalamu na masomo sana, kwa sababu kumconvince mtu ama mtu akwambie mimi niko hivi sio rahisi sana.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Anaweza akajua anayo, lakini anakuja kupima.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa mtu ambaye hajajua na magonjwa haya, kwa kumwambia sasa so bana kipengele hicho, kipengele sasa tunakifanyaje sasa kwa usomi?
Ndio. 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 Ndio kuna kwa kipengele. Yeah.
Unamuita mtu unamfanya kama rafiki, alafu unamwambia bana, unajua tumie maziwa sana, fanya mazoezi kwa muda, kula vizuri na usiwe sana na mawazo, kwa sababu unaweza ukaumia.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye mwenyewe atasema mbona toka tuishi hujaniambia hivyo?
Ndio. Ndio.
Hapana, tumia hivyo vitu sana, kwa sababu kuna magonjwa yanataka kukuathiri, ila hayajakuwa sana, sio sana, yanataka kukuathiri.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Sasa tutafanyaje?
Ndio.
Wewe tumia mayai kwa siku, uwe natumia hata mbili, asubuhi, jioni, yai mbili.
Ndio.
Wewe unatumia sana mazoezi, unafanya mazoezi kama mwanaume, unakula vizuri, unaemea vizuri, unatumia na huo unakula kwa muda.
Ndio. Ndio.
Ukijihisi njaa tumia kiivo.
Ndio.
Ila mimi kama mimi nikikupa hivyo siogopi mtu, nakwambia kweli bwana, ndugu yangu, vijana sisi mesharibu mudi hapo, meshaoza.
Ndio. Au sio? Mm. Ndio. Mm. Tayari. Au sio?
Ina maana tujue nini tutafanyaje.
Mm. Mm.
Hizi dawa ziwezi zikakusaidia, lakini nikikwambia hivi ni ukweli, kwa sababu ukizingatia na unajua umeshaugua, tazidi kuishi zaidi ya miaka 30.
Ndio. Ndio.
Lakini usipozingatia tunasaulikana bana, hatutaonana.
Ndio. Au sio? Neno moja kwa mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi.
Anaweza akaongea kule, mimi naweza nikamwambia hivi, kitu kizuri ni kutokuwa sana mwanaume mwenye unapenda penda sana nje kiivo.
Right. Yeah.
Na kingine ya usitamani sana nje na usigotwe sana na mwanamke kwa sababu unamwona ni hivi, uaga anajipaka. Wanawake wengi sana wanajipaka mkorogo.
Ndio.
Unaweza kumuona unasema huyu nini?
Mm. Ndio.
Haumjui.
Au sio?
Sawa? Labda ameharibika kiivo.
Au sio? Kizuri tu ni kufika kwa daktari wapime kabla ya kuanza mambo yao.
Hayo mambo sio kwa daktari tu.
Yeah.
Usije ukatembea na mwanamke ovyo.
Yeah. Au sio?
Sio hivyo.
Ndio.
Kwa sababu wanawake wengi sana wanaoza.
Ndio.
Sana wengi. Kwa sababu Burundi, Tanzania, nani wanasema Kongo.
Yeah. Yeah.
Ndo wanasema kama Bantu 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 boy. Ni hivyo, sawa? Lakini Wanyarwanda wengi wako Kongo na Burundi.
Ndio.
Na Warundi wengi wako Kongo. Na Watanzania wengi wako Kongo. Na hao hao wenye wanaenda hivyo, waga watu wenye wanatembeaga bila nidhamu ni wamalaya. Hawana watoto. Wanatembelea twende tukafanye hivi, na wanatembeza hivyo vitu. Na wewe ukiwa mtu mtembezaji sana, unapata unatuletea changamoto sisi waganga.
Au sio? Au sio? Bana, kikubwa nadhani umeshapata ushauri kutoka kwa daktari. Mimi naitwa Mr. Baro na nilikuwa na Alex, mkubwa wake ama Kela. Tuliishi naye hapa, tumepiga naye story. Ushauri ni wewe uzingatie tu kwa vijana, na wewe ambaye sio kijana lakini unaweza kuzingatia ushauri huu ambao amekupatia. Kikubwa tu ni hilo hapo. Hii hapa ni Varado Online TV na sina lingine, labda yeye awe na la kuongezea la kufunga kabisa.
Naweza nikafunga kwa kusema hivi, vijana wengi Wanapenda sana kuona mwanamke amejileta na anamchukulia poa.
Ndio.
Sio sawa.
Ndio.
Ukiona mwanamke amejileta amejichukulia poa, unamjua dhamira yake ni nini?
Ndio.
Hapo pambana, fanya akili yako.
Ndio.
So kwa sababu amejileta ndo umchukulie poa, hapana.
Ndio.
So hivyo. Fanya mambo yatakaniwayo, ile ya kusema mimi huyu mwanamke inabidi mimi nimchunguze.
Ndio.
Kwa kuchunguza mwanamke ni kipimo tu, sio sana.
Ndio, au sio?
Ukimwi unapimwa mahali pote.
Ndio.
Mate yanapima ukimwi.
Ndio.
Kuna dude tunafanya hivi, unapima.
Ndio. Ndio.
Kuna dude damu.
Ndio.
Ni nyingi sana ukimwi.
Au sio?
Sawa? Kwa sababu ukimwi ni magonjwa mabaya sana.
Ndio.
Ila sisi waganga tunayachukulia poa kwa sababu yanatibiwa. Kuna magonjwa ambayo tukiiona sisi hayatibiki, tunayajua sisi.
Ndio. Ndio. Au sio?
Lakini ukimwi ogopa sana.
Ndio. Au sio?
So sawa.
Yeah. Bana, nadhani hatuna la ziada. Kikubwa tu fanya kusubscribe, like na comment ili uzidi kupata taarifa nyingi nyingi kutoka hapa kwenye Varado Online TV. See you another day.